Umeinuliwa juu. Yesu, mwambie Hosana. Hosana juu mbinguni,
Duniani iwe amani, umeinuliwa juu.
Yesu, Hosana,
Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani, Umeinuliwa juu.
duniani umeinuliwa juu. Yesu, Hosana,
Yesu. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani, Umeinuliwa juu.
umeinuliwa juu. Yesu, Hosana,
Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani, Umeinuliwa juu.
umeinuliwa juu. Yesu, Hosana,
Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani, Umeinuliwa juu.
umeinuliwa juu. Hosana,
Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani, Umeinuliwa juu.
umeinuliwa juu. Hosana,
Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani, Umeinuliwa juu.
umeinuliwa juu. Yesu, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu. Yesu, umeinuliwa juu.
Yesu, umeinuliwa juu.
Yesu, Umeinuliwa juu.
Yesu,
Yesu,
umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu.
Yesu, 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 Hosana,
Yesu, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani, umeinuliwa juu.
Yesu, Hosana,
Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani, umeinuliwa juu.
Yesu,
Yesu,
Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani, umeinuliwa juu. Yesu, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani, inuliwa juu. Yesu, ombe tena Hosana,
Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani, umeinuliwa juu.
Yesu, Hosana,
Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani, umeinuliwa juu. Yesu.
Bwana asifiwe.
Unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, mwambie unaweza, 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 unaweza.
Unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Yesu,
Yesu,
unaweza, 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 hakuna lililo la kukushinda.
unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Yeah.
Yesu,
Baba unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
unaweza, unaweza, hakuna yeah.
Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Yesu unaweza, unaweza, unaweza. Oh, yeah.
Yesu,
Baba unaweza.
unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Unaweza, unaweza, hakuna. Wewe
Unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
unaweza, hakuna lililo gumu wewe. Cheza kwa Yesu, haleluya, twende. Haleluya. Hakuna jambo gumu kwa Yesu. Sema unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
unaweza, unaweza, hakuna lililo gumu la kushinda. Wewe sema unaweza, unaweza, ndio unaweza,
Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
unaweza, hakuna lililo gumu la kushinda. Wewe,
Yesu.
haleluya. Hakuna jambo gumu kwa Yesu. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi
Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anakifinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
anavyofinyanga chombo. Bwana akamwambia
Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anakifinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
nenda utamuona mfinyanzi anavyofinyanga Ndivyo ulivyo Bwana, ndivyo ulivyo Bwana,
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, kilichoharibika unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
ndivyo ulivyo Bwana,
Ndivyo ulivyo Bwana,
wewe ni mfinyanzi,
kilichoharibika Unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
Makofi kwa Yesu.
Kwa Mungu, karibuni nyote katika ibada hii ya masifu ya jioni. Hakika Mungu ni mwema kwa ajili ya maisha yetu. Ni siku nyingine toka jana tulipoachana, ametupa kibali sisi kufika mahali hapa, lakini sio kwamba sisi ni wema sana katika maisha yetu ama katika kazi nzima ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, ametuleta mahali hapa. Kwa kuwa amekuleta mahali hapa, basi tuendelee kumtafuta Mungu, maana Mungu anapatikana. Tutasoma katika kile kitabu cha Amosi, kitabu cha Nabii Amosi, kitabu cha Nabii Amosi sura ya 5 mstari ule wa 14. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Kitabu cha Nabii Amosi sura ya 5 mstari ule wa 14, maneno ya Mungu yanasema hivi: tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haya ni maneno ya Mungu ambayo Nabii Amosi alikuwa anawaambia taifa la Israeli watafute mema na wala si mabaya. Kwa hiyo wapendwa, hata sisi yatupasa tutafute mema na wala si mabaya. Kadri ya tutakavyotafuta mema ndivyo Bwana Mungu atakavyokuwa pamoja nasi, na Bwana Mungu atakavyokuwa pamoja nasi ndivyo na sisi tutakavyoendelea kuishi kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana asifiwe. Basi funika macho yako na tuombe. Uhimidiwe Bwana kwa kuwa ni mwema. Asante tena kwa ajili ya majira haya ambao majira haya umeyafanya wewe mwenyewe Bwana, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Hakika tunazidi kukutafuta wewe Bwana, tunazidi kulitia jina lako katikati ya maisha yetu Bwana. Hakika katikati ya maisha yetu Bwana tunakuhitaji wewe, maana pasipo wewe sisi hatuwezi kusimama wala hatuwezi kufanya lolote Bwana. Kwa jina la Yesu tunakuhitaji wewe jioni ya leo Bwana. Hakika hata mtumishi wako atakaposimama Bwana, hakika Mungu Yesu Kristo kamuonekanikie juu ya watoto wako mahali hapa Bwana. Hakika anza pamoja nasi, maliza pamoja nasi, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Basi tunaifungua ibada hii ya masifu ya jioni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Kwa kifupi, wimbo wa kuabudu, mtumishi akiwa anakuja.
Utukufu na heshima ni wewe, wewe ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, utukufu ni wewe peke yako, utukufu na heshima ni wewe, utukufu ni wako na heshima ni wewe peke yako, ni wewe utukufu na heshima, wewe peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe Yesu, umejawa na rehema Yesu, umejawa na utakatifu Yesu, umejawa na nguvu Yesu, umejawa heshima zote, utukufu ni wako Yesu.
Pigie Yesu makofi mengi mengi. Piga tena makofi kwa Bwana. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Haleluya! Watu wa Kimanga, haleluya. Haleluya, watu wa Kimanga. Pigie tena Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi walikuwepo jana kwenye ibada ya asubuhi? Oh, ni wengi. Wangapi walikuwepo kwenye ibada ya asubuhi? Mama kama alikuona alafu hujanyanyua mkono. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sifa kubwa ya mtumishi, yaani hata nikipita kuna watu 3,000. Kama ulikuwepo jana lazima nikujue. Mtumishi anaitwa mtumishi, yaani akiingia kwenye kanisa lako atawajua watu wote kwa sura dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafanyaga huduma Kimara miaka ya nyuma, watu ni wengi sana, lakini ukipita utashangaa nakwambia wewe kesho, jana ulikuwa upo, ulikuwa upo. Amen. Kwa hiyo nakufahamu. Wageni tunao wangapi? Nyosha mkono juu kama kuna wageni. Kuna mmoja yuko kule mgeni, mwingine huyu. Haya, wale ambao hawakuwepo jana kwenye ibada, pigiwe sana. Amen, amen. Na mimi ni MKKT, siwezi kusema natokea mahali gani, kwa sababu unaweza ukaenda Kariakoo ukanikuta. Amen. Unaweza ukaenda Kimara ukanikuta. Unaweza ukaenda Mbezi ukanikuta. Unaweza ukaenda kokote ukanikuta. Tukisha kuwa watumishi tunalelewa na mababa wote. Amen. Kama wiki moja iliyopita nilikuwa external kwa mchungaji pale, naye ni baba mchungaji Mokola. Pigie Yesu makofi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Kwa hiyo ndani ya KKT mimi ni mzaliwa wa KKT. Hebu piga makofi basi. Bwana, kwa nini huwa tunafanikiwa halafu yale mafanikio hayaendelei mbele? Au kwa nini huwa mtu anafunguliwa kutoka kwenye kifungo cha mapepo halafu baada ya muda yale mapepo yanarudi tena, au kifungo kinamrudia tena? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikajaribu kuzungumza kuwa mahali tunapokosea ni mahali pa kuanzia, mahali pa kuanzia. Bwana asifiwe. Mahali tunapoanzia. Yesu asifiwe sana. Nikasema mara nyingi sana huwa watu wanaanza na vitu, wanaanza na vitu na kutafuta vitu, lakini sio kumtafuta Kristo. Kanisa, haleluya. Mara nyingi huwa watu wanaanza na vitu na huwa hawaanzi na Kristo. Nikasema si vibaya, si vibaya mtu kutaka vitu. Amen. Lakini mahali pa kuanzia ndio mahali pa muhimu sana. Sio vibaya kutaka vitu, lakini mahali pa kuanzia ndio mahali tunapokosea. Kanisa, haleluya. Na nikajaribu kusema jana, hata mimi pia kuna kipindi nilipata shida ya uti wa mgongo. Nilipata shida ya uti wa mgongo na nikaombewa na watumishi wengi sana. Na ile shida ilikuwa ni ya kiroho. Kumbuka, ilikuwa ni ya kiroho. Nikaombewa na watumishi, si kama sikupona, hapana. Nilikuwa ninapokea uponyaji, alafu baada ya muda ile hali inanirudia tena. Amen. Nilihangaika mpaka kwa watumishi ambao wana majina makubwa. Na mimi pia nilikuwa ni muombeaji, ni muombeaji wa watu. Kwa hiyo niliombewa na mimi nikafunguliwa, lakini hali ikanirudia. Sasa mara nyingi nikawa najiuliza kwa nini? Kwa nini? Amen. Kwa nini na mimi pia ilinitokea hali kama hiyo? Kwa hiyo nikasema inawezekana hili tatizo Sio la kwangu mimi, hata kwa watu wengine pia. Bwana asifiwe sana. Sina nia mbaya kusema kama wale watumishi hawana nguvu za Mungu. Hapana, wanazo nguvu za Mungu. Amen. Na wanakusaidia. Kwa hiyo tatizo haliwi kwa watumishi, tatizo linakuwa kwa muumini. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Tuko pamoja. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 11. Kitabu cha Mathayo 11. Twende chap chap kidogo leo kwa sababu naweka msingi. Mathayo 11 ule mstari wa 27. Mathayo 11 ule mstari wa 17. Biblia inasema akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda humfunulia au kumfunulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Emsema Kristo amekabidhiwa vyote. Rudia tena, mwambie jirani yako, Kristo amekabidhiwa vyote. Kwa hiyo kutokana na huu mstari, pointi ya kwanza kabisa kubwa kuliko yote ni kuwa ukimpata Kristo umepata vyote. Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Pointi ya kwanza sio kutafuta vitu, ni kuwa kama Kristo ana vyote, maana yake ni kuwa ukimpata Kristo umepata vyote, kwa sababu vyote vyatokana na yeye. Punga mkono namna hii kama unanielewa, mtu wa Kimanga. Vyote vyatokana na yeye. Yesu asifiwe, watu wa Bwana. Kwa hiyo mimi nilikuwa natafuta uponyaji. Amen. Kwa hiyo nilivyokuwa na utafuta uponyaji, nilikuwa napata sehemu ambayo inatoka kwa watumishi, sio inatoka kwa Kristo. Mpunga mkono kama unanielewa tena. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Anayekupa kazi, amen, au anaokupa fedha na anayekufundisha namna ya kupata fedha, nani muhimu? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Mama, unaweza ukanipa fedha, lakini nitakula zitaisha. Tuko pamoja watu wa Bwana. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi sana tunatoa, yani tuseme kama upako, sawa? Tunatoa upako. Kwa hiyo ule upako ukiisha na ugonjwa unarudi. Kuna mama mmoja anafanya hivi kichwa. Unajua mtu akifanya hivi kichwa maana yake ameelewa. Yaani ni sawasawa na mtu anayekupa pesa. Akikupa pesa, okay, utazifurahia, utasema nzuri sana. Lakini baada ya muda zile pesa zitaisha. Lakini anayekufundisha namna ya kupata pesa ni muhimu zaidi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili nikazungumza, vitu huwa vinashuka thamani. Mwambie jirani yako, vitu huwa vinashuka thamani. Mwambie vitu huwa vinashuka thamani. Lakini ukimpata Kristo hashukagi thamani. Tuko pamoja watu wa Bwana. Nirudie tena, mwambie jirani yako, vitu vinashukaga thamani, lakini Kristo hashukagi thamani. Vitu, nikazungumza pointi ya pili kuwa vitu huwa vinatoka chini, Kristo anatoka juu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anatoka wapi?
Kwa hiyo aliye juu ni muhimu kuliko aliyoko chini. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Nataka twende taratibu hapa. Huko mbele utanielewa vizuri. Huko mbele utanielewa vizuri. Leo hii ukienda kununua shati, amen, au hata ukienda kushona nguo, kama mimi umeshona nguo mpya, sawa, umevaa, utaipenda. Lakini ukishavaa ukivua, thamani yake imeshuka. Naongea na wewe kanisa. Ukishavaa ukivua, thamani yake imefanyaje? Kwa hiyo mtu anayetafuta vitu, amen, sio kama hatavipata, atapata, lakini hata kuwa na thamani kama mtu anayemtafuta Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akimpata Kristo, maana yake yule Kristo ndani yake atakuwa na, yani ni sawasawa na chemchem isiyokauka. Pigie Yesu makofi basi kama unanielewa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimpata Yesu, ukishampata tu, ile ni chemchemu isiyokauka. Kwa hiyo mara nyingi unaona mtu anaenda kuombewa, sio shida. Amen. Hata mimi na hata hapa nitakuombea. Jumatano ni siku ya kuombea na utaona kuna vitu vitatokea vikubwa. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Lakini nini nataka kwanza, badala ya kukuombea kwanza, lazima nikufundishe Kristo. Amen. Najua ukimpata huyo, wewe utakuwa wa thamani. Mungu wetu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Leo hii ukienda kununua gari bandarini, si ndio? Ukienda kununua gari bandarini, hata kama iko 0 kilomita, lakini ukitoka nayo tu bandarini, kama umenunua milioni pengine 50 au milioni 35, ukitoka nayo tu pale bandarini uje nayo pengine Kimanga hapa, alafu mwambie mtu nimepata shida, bwana nataka niuze hii gari, nimenunua milioni 30, nipe milioni 30 sasa hivi. Hakuna atakayekupa milioni 30. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna atakayekupa milioni 30. Utashangaa unaweza ukauza hata milioni 15 na milioni 15 zote zikaondoka. Kwa nini? Kwa sababu vitu huwa vinashuka thamani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona hata mtu kwenye ndoa, si ndio? Siku ya kuchanga harusi nakwambia tunajibamiza kweli. Jamani, harusi bajeti yake milioni 40. Lakini utashangaa wakienda honeymoon, wakikaa muda fulani, ndoa inaweza ikafa. Hebu mpigie Yesu makofi. Kuna watu sijui umenielewa. Gharama mmechanga za kila aina, lakini hatukutakiwa tuanze kwanza na ndoa. Tuanze na hawa watu wamjue Kristo ndani yao. Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Maana yake shida sio zile gharama, hapana. Shida ni hao watu, hata kama tutakunywa chai na mkate. Tuko pamoja? Hata kama tutakunywa chai na nini? Na mkate wote humu ndani, lakini ili mradi hao watu wamemjua Mungu, kitakuwa ni kitu cha thamani kuliko milioni 40 tulizopoteza. Kanisa, haleluya. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Na ndio maana utakuta mabinti au watu fulani. Kwa mfano mimi nilikuwa Kimara na mimi nilikuwa kijana. Sione sasa hivi kidogo naelekea kwenye uzee. Amen. Lakini utashangaa vijana wa pale kanisani miaka ya nyuma kidogo, utaanza kusikia bwana, nataka kidogo binti anayesomeka someka. Unajua vijana binti anayesomeka someka maana yake anafanya kazi wapi? Wanaulizia. Huyu anafanya kazi CRDB. Kuna kijana wangu mmoja, rafiki yangu kabisa, akawa ananiambia bwana, bwana yule dada anafanya kazi wapi? Nikaambia nia yako ni nini ya kuniuliza hili swali? Akaniambia basi unajua tena maisha. Yaani anataka atengeneze maisha kwa mwenzake.
Kwa hiyo wakawa wanakimbizana vijana na hiyo staili. Na kweli akampata yule kijana, tukafanya sherehe, ikatangazwa budget sijui milioni 25 sijui 30, tukachanga na mimi nikiwepo mmoja wapo. Lakini leo hamna ndoa tena. Sijui unanielewa ninachosema hapa, mtu wa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo ni mahali gani pa kuanzia ndipo tunapokosea. Na kila jambo huwa lina misingi. Amen. Kila jambo huwa lina misingi. Kwa hiyo lazima utake kujua misingi ya kiroho. Yesu asifiwe. Nikazungumza kile kitabu cha Waefeso 6:12. Tunaenda taratibu, tunaweka mambo sawa. Waefeso 6:12. Waefeso 6:12. Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Amen. Sasa hapa nataka nizungumzie juu ya ulimwengu wa roho. Hem, sema ulimwengu wa roho. Sema ulimwengu wa roho. Sema ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Paulo anapozungumza juu ya ulimwengu wa roho, haelezei ulimwengu wa roho wa aina gani. Hakusema wa nuru wala hakusema wa giza. Tuko pamoja? Shika hii point. Hakusema ulimwengu wa roho au wa giza. Tuko pamoja? Kwa hiyo maana yake ni kuwa hata shetani ni wa kiroho. Amen. Tuko pamoja watumishi? Hata shetani ni wa nini? Wa kiroho. Ukisoma kitabu cha Isaya 14, andika Isaya 14:13. Shetani anasema nitakiinua kiti changu, nitainua mamlaka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema jana kuwa ukiona mtu amefanikiwa, usikimbilie yale mafanikio, tafuta kujua, amen, ni Mungu gani aliyemfanikisha. Haleluya, watu wa Bwana. Kwa hiyo ukiona mtu ana magari, ana viwanda, ana kitu fulani, sawa, usitamani kwanza yale mafanikio, taka kujua ni Mungu gani aliyemfanikisha. Kwa utakuwa unajielewa zaidi kuliko mtu ambaye anakimbilia tu mafanikio. Ndio nikazungumza juu ya hawa vijana. Utaona kijana anamuona binti na wakina dada wanamuona kijana tu amependeza, anafaa, wanasema huyu anafaa. Lazima kila anayefanikiwa ana chanzo kinachompa nguvu ya mafanikio yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Bwana. Nikatoa mfano, kuna siku moja nilienda dukani, nikafika tu pale dukani, nilipofika tu kwenye ile duka nikashangaa yule jamaa anahangaika na vitu vingine. Nikamwambia, bwana nipe soda ndugu yangu, naomba soda ninywe. Yule jamaa ananiambia, bwana mimi nina mashughuli kwanza, subiri kidogo, anapanga panga. Nikamwambia, ndugu nipe. Niko pale mtaani, lakini nilikuwa kijana sijui. Yule kijana akaniambiaje, brother, hata ukienda mahali kwengine ukanunua, lakini kesho utarudi tu. Sema kesho utarudi tu. Hujawahi kusikia mtu anakuambia nenda kokote lakini utarudi? Na wakina mama, si tuko hapa? Unaweza ukakutana na mwanamume akakwambia nenda lakini uta. Kwa hiyo yule anayesema utarudi tu, maana yake ana kiroho chake chenye nguvu ambacho anakitegemea. Kwa hiyo akikutazama wewe, anakuona wewe uko chini yake. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Na ndio maana anakuwa na ujasiri wa kukwambia hayo maneno. Sasa wewe moyoni ni bila bila, uelewi chochote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikutana na bosi mmoja wakati huo nafanya kazi CTN, akaniambia nenda kokote John, lakini utarudi hapa. Mungu asifiwe. Sasa wakati huo mimi sijui mambo ya kiroho, nilikuwa kijana tu nimetoka chuoni. Akaniambia nenda kokote John, lakini utarudi tu hapa. Na kweli nilihangaika kutafuta kazi mahali kokote sikupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, mtu wa Bwana. Huyu mtu sio wa mwilini, huyu mtu ni wa rohoni. Tuko pamoja? Ingawa anaonekana katika mwili ni kama mimi na wewe, lakini rohoni full package.
Bwana asifiwe watu wa Bwana. Haleluya watu wa Kimanga. Nikahangaika, nikahangaika, nikahangaika. Sikupata kazi, nikarudi. Hebu muulize jirani yako, hapo ulipo ndipo ulipotakiwa kuwa? Kuna mtu tu anasimama na kutamkia neno, kuanzia leo hutafanikiwa tena. Na wewe unakuwa na ubishi wa kimwili. Atanifanya nini? Lakini hujajua mwenzako ni wa rohoni. Maana yake yuko juu kuliko wewe. Hebu jiulize, ni matamko mangapi umetamkiwa? Sasa huyu angalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Bwana. Mtu hapo mwanzo ukisoma kitabu cha Yohana 4:24, mtu ni roho, mtu ni roho, sio mwili. Hebu mwambie jirani, wewe ni roho kwanza kabla ya kuwa kwenye mwili. Mwambie wewe ni roho kwanza kabla ya kuwa kwenye mwili. Sasa na Mungu naye ni roho. Amen. Kwa hiyo ili mtu aweze kuwasiliana na Mungu ni lazima awe wa kiroho. Funga mkono wako namna hii kama unanielewa. So tuko pamoja. Kwa hiyo Mungu ni roho, mtu ni roho. Amen. Mungu sio nafsi wala sio mwili. Mungu ni roho. Kwa hiyo wewe lazima uyajue mambo ya kiroho. Amen. Na ukiyajua mambo ya kiroho, maana yake wewe na Mungu mnacheza kwenye kiti kimoja, mnakaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisikia mtu ameanguka, amen, sema kuanguka. Si unasikia mtu aliyeokoka, si ndio? Mtu aliyeokoka akitoka kwenye wokovu anaitwa ame. Hebu mwambie jirani umeanguka au bado unatembea? Mwambie jirani yako umeanguka au unatembea. Sasa nini maana ya hili neno kuanguka? Hebu sema kuanguka. Kuanguka maana yake ni kitu kilichotoka juu kuja, sema chini. Sema chini. Amen. Sasa huyu mwanadamu alipoanguka, maana yake, fungua kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 9. Mwanzo 3:9. Oh, pige Yesu makofi. Nasikia sasa watu wanaanza kuelewa. Nasikia moyoni wangu watu wanaanza kuelewa. Amen. Tuko pamoja. Fungua kitabu cha Mwanzo 3:6. Mungu anamuuliza mwanadamu, anamuuliza Adam, uko wapi? Sema uko wapi? Sema uko wapi? Sio kama huyu mwanadamu. Amen. Uko wapi? Mfungua kitabu cha hapo hapo, andika Mwanzo 3:9 alafu unganisha pamoja na Wakorinto wa pili sura ya 10 ule mstari wa 2. Wakorinto wa pili sura ya 10 ule mstari wa 2. Amen. Wakorinto wa pili 10:2. Tuko pamoja. Na nikimaliza hii semina hakuna mtu ambaye atabaki kama alivyo. Bado sijasikia hiyo amen ya nguvu. Yaani nina uhakika nikimaliza hii semina wewe ni wa juu. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Haleluya. Hebu soma. Mtumishi, nilikuwa napenda mmoja asome ili twende chapchapu tuokoe muda wetu ni mchache. Kama mtumishi mmoja angekuwa na mic hapa na Biblia, yani special kabisa kwa ajili ya kusoma. Wakorinto wa pili sura ya 10 ule mstari wa 2. Tunataka kwenda chapchapu na muda.
Neno la Mungu linasema
Mpe maiki.
10:2 anasema, naam, naomba kwamba ikiwapo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao nahesabu kuwa nao juu ya wale
Ehe. Naam. Naomba. Mpe mama. Chap chap. Chap chap kaka. Twende tu mama, ndio kazi inaanza utumisha. Ehe. Twende.
wanaodhania ya kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili.
Amen.
Amen.
Emsema, ingawa ninaonekana katika mwili, sienendi kwa jinsi ya mwili. Mama kaa na hiyo maiki, mbona ikimbia? Sienendi kwa jinsi ya nini?
Sasa Paulo anaukataa mwili. Mwambie jirani yako, naukataa mwili. Sasa mwanadamu alipoanguka, kwa kuwa mtu ni roho, sawa? Na mtu kwa sababu ni roho, maana yake unapokuwa roho unakuwa sawasawa na Mungu, na Mungu hayuko chini. Tuko pamoja? Kwa hiyo huyu Adamu alipoanguka, maana yake ingawa anaonekana katika mwili, lakini alikuwa hayuko kwenye mwili, alikuwa anawasiliana na Mungu. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Kwa hiyo Paulo naye anakuja anatuambia, ingawa mnaniona ninatembea hapa duniani, lakini mimi sio mtu wa dunia hii. Bwana asifiwe. Kanisa haleluya. Nataka unielewe, sawa? Kwa hiyo Paulo anasema, ingawa mnaona nafanya miujiza, ingawa mnaona naponya watu, lakini sio mimi ninayeponya. Maana yake Mungu ndiye anayenipa maelekezo ya kuponya. Mwili ni nyumba tu. Mwambie jirani, mbona miili tunafanana? Tena wewe unaweza ukawa na mwili mzuri kabisa, lakini utashangaa mwingine, hebu sema miili wote tunafanana, lakini rohoni tuko tofauti. Mwambie jirani yako, kwa mwili tunaonekana tuko sawa, lakini rohoni tuko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukirudi kwenye viwango vya Mungu, maana yake ni kuwa unatoka kwenye viwango vya kimwili ambako mwanadamu alianguka, unaanza kurudi kwenye viwango vya kiroho. Maana yake unaenda mahali ambako Kristo yupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa, emsema sasa. Kwa kuwa huyu mwanadamu alipoanguka, maana yake dunia nzima ilianguka. Kanisa haleluya. Sasa wote sisi unaona tunatembea, lakini tunaweza ikawa wote tumeanguka chini. Na sio tumeanguka tu, tumeingia kwenye shimo refu. Sasa kule kwenye shimo wote tuko shimoni, ingawa tunaonekana tuko duniani, lakini tunaonekana tuko kwenye makaburi. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Anayetupangia maisha ni shetani, ndio bosi wetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo akisema unywe chai na mkate, utakunywa chai na mkate. Yeah, lakini sio Mungu, ni shetani. Shetani amekuwa baba wako. Fungua kitabu cha Isaya 6 ule mstari wa 8. Mama nataka usome chap chap. Bwana asifiwe. Haleluya. Isaya 6 mstari wa 8. Twende chap chap. Wa 8. Isaya 6:8. Twende chap chap. Tega masikio yako tu huku mbele. Amen. Macho ubaoni.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nitume nami, nitume nami, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Akisema,
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Ndipo niliposema,
Amen.
Emsema nitume mimi. Emsema hiki kikao hakiko duniani. Hiki kikao kiko mbinguni. Amen. Maana yake ni roho zisizokuwa na miili. Oh, sema mbinguni hakukai miili. Mwambie jirani, mbinguni hakukai miili. Tuko pamoja eh? Maana yake Mungu na kabineti yake wanaongea. Wanasema wale watu kule duniani wote wote wameshakamatwa, wako kwenye shimo, na hakuna hata mmoja kule duniani ambaye anaweza akawaokoa. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Sasa Yesu ndio anakubali, anamwambia nitume mimi Baba. Amen. Yesu asifiwe. Nitume mimi wa rohoni, kwa kuwa wale wote wameshakuwa miili, wameshatoka kwenye viwango vya kiroho, wameenda kwenye viwango vya kimwili ambavyo bosi wao ni shetani.
Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Sawa? Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 1, mfungua kuanzia mstari wa ngapi pale kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Mathayo 1, kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Msoma hapo mama, utaona namna Yesu alivyozaliwa. Mathayo 1 nadhani wa 18. Tuanze hapo, anza tu wa 19, anza wa 19 au wa 18, huo anzia huo wa 18, alafu nitakwambia mahali.
Anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana,
Kabla hawajakaribiana,
alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Sema mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema tena mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Sikiliza, mimi na wewe tuna baba zetu. Mwambie jirani, mimi na wewe tuna baba zetu. Ndio maana mimi naitwa John Luvinza. Amen. Naitwa John nani? Maana mimi ni Luvinza. Lakini Kristo baba yake ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaye baba wa kimwili, lakini Yesu baba yake wa kimwili ni nani? Sema ni Mungu. Baba yake wa kiroho, nimekosea. Baba yake wa kiroho ni nani? Ni nani? Lakini baba yake wa kimwili ni nani? Yusufu na nani? Kwa hiyo alivyokuja kwa Mariamu alichukua mwili. Amen. Hebu mwambie jirani yako alichukua tu mwili. Lakini ndani ni Mungu piwa. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Kwa hiyo kwa nje ndio maana anaitwa Ima Mungu pamoja na nani? Hebu mwambie aliyoko ndani ni Mungu au ni baba yako aliyekuzaa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama ni Mungu aliyoko ndani, mapepo hayawezi kukaa. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Maana yake mapepo yanafuata damu ya baba yako. Naam. Tuko pamoja. Kwa hiyo wiki hii nataka nikwambie hivi, tunamtoa baba yako aliyekuwepo huko ndani na anaingia Kristo. Mpigie Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Maana yake aliyoko ndani, amen, ndiye mwenye nguvu kuliko aliyoko nje. Kama ni uongo, fungua waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Oh, kuna watu wanaelewa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 ule mstari wa 4 tena.
Mstari waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 4 unasema hivi: ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu,
Hebu mwambie nyinyi mwatokana na Mungu. Endelea.
mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Emsema yeye aliye katika dunia. Maana yake ni nini? Ni kuwa Mungu akiingia ndani yako, hakuna kitu chochote kinachotoka nje, iwe ni majini na mapepo na mizimu, inaweza ikaingia ndani yako ikakuharibu, kwa sababu aliye ndani ni Mungu. Mwambie jirani yako aliye ndani ni nani? Mwambie aliye ndani ndio aliye ndani. Kama ni Mungu hawezi kukaa na kansa. Yaani haiwezekani Mungu akae ndani alafu kansa ikae. Kanisa haleluya. Kwa hiyo nilipoanza kufikiria haya ninayokufundisha wewe, ndipo niliposimama kwa miguu yangu nikamwambia shetani, achia uti wangu wa mgongo. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Kwa kuwa aliye ndani hawezi kukaa na magonjwa.
Aliye ndani hawezi kukaa na umaskini. Aliye ndani hawezi kukaa na kufeli shuleni, hayupo. Bwana Yesu asifiwe watu wa hapa. Bwana Yesu asifiwe watu wa Kimanga. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya kanisa. Aliyekaa ndani ni mkuu. Kwa hiyo maana yake ukiona unafeli, aliyekaa ndani hana nguvu. Kwa sababu Paulo anasema ingawa tunaonekana tunatembea katika mwili, lakini aliye ndani ni mkuu kuliko aliyoko nje. Anasema ingawa katika mwili tunaonekana tunachoka, lakini kwa ndani hatuchoki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema aliye ndani ni mkuu. Kwa hiyo hata kwa shetani. Rekebisheni mic vizuri. Rekebisheni mic vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Shetani mwenyewe ni roho, sawa? Na ndio maana akikuingia humuoni. Amen. Akikuingia mwenyewe shetani ufanyeje? Unachoona ni matokeo. Kiuno kinauma, mgongo unauma, koo linauma, kichwa kinauma, lakini unamuona. Akiingia Mungu lazima aondoe ugonjwa ndani yako. Pigie Yesu makofi kama unanielewa hapa. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana Yesu, amen, ambaye ni roho, akatoka juu. Akatoka wapi? Ili aje atuokoe mimi na wewe. Na sio kutuokoa tu, aishi ndani. Mwambie jirani, Yesu anaishi ndani yangu kwa jina la Yesu. Hebu mwambie Yesu anaishi ndani yako wewe. Mwambie Yesu anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya watu wa Kimanga. Tuko pamoja. Ndiyo maana Yesu alipokuja duniani, sawa, ilibidi ateswe kwa niaba yako. Amen. Ilibidi ateswe kwa niaba ya nani? Alafu akaenda wapi? Chini, sema chini. Ingawa ulikuwa unaona unatembea, lakini ulikuwa umefungwa chini. Kwa hiyo alivyoenda chini, alienda pamoja na wewe. Pigie Yesu makofi kama unanielewa hapa. Tuko pamoja. Kwa hiyo alivyoenda chini, alienda pamoja na wewe. Amen. Alafu alivyotoka juu, alitoka pamoja na wewe. Kwa hiyo mahali alipo, oh, kuna watu wangapi wanaelewa hapa? Mahali alipo ndipo na wewe ulipo. Hakuna magonjwa yatakao kusumbua kama ukianza kujua mahali alipo Yesu na wewe ndipo ulipo. Pigie Yesu makofi. Kuna watu hawajanielewa hapa. Haleluya! Kanisa, tunaelewana hapa? Tunaelewana? Shida ni kujua. Shetani ameinua kiti chake, lakini Yesu yuko maili nyingi sana kuliko shetani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hebu fikiria, kila mtu duniani anataka kuwa juu ya mwenzie. Mwambie jirani, kila mtu anataka kuwa juu ya mwenzie. Kiuchumi, kila mmoja anataka kuwa juu ya nani? Kiafya, kila mmoja anataka kuwa juu ya nani? Kila mtu anataka kuwa juu ya nani? Sema, nikiwa na Kristo niko juu ya watu wote kwa jina la Yesu. Wangapi wanaanza kusema niko juu ya watu wote, maana alipoketi na mimi nimeketi. Pigia Yesu makofi. Wale ambao wanajua wameketi pamoja na Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe. Ni wangapi wanajua wameketi na Kristo hapa? Mpunga mkono wako. Nasikia uchungu ndani yangu. Nikuona umekaa kaa, mwambie jirani usikae kae. Mwambie kuanzia leo usikae kae tu wewe. Mwambie uko juu kuliko watu wote. Hale, wangapi wanaanza kujua hapa wako juu ya watu wengine hapa? Hebu gonga na watu watano, waambie kansa iko chini yangu, malaria iko chini yangu, mauti ya. Oh, ukiweza inuka, Tembea, gonga na watu saba, ukamilishe ukamilifu wa Mungu. Waambie malaria iko chini, kansa iko chini, kila kitu kiko chini ya. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Sema kila kitu kiko chini yangu kuanzia leo. Amen. Amen. Yesu asifiwe. Nenda kamuulize punda alivyompanda Yesu. Mwambie jirani yako, kumbuka punda alivyompanda Yesu. Punda alivyompanda Yesu na yeye alijiona tajiri. Alivyotandikiwa nguo anafurahi. Yesu alivyoshuka akakuta nguo zimeondolewa. Oh, mwambie jirani yako, nimempanda Yesu jioni ya leo. Hakuna vita itakayoinuka juu yangu. Sema watanitandikia kanga na mimi nitapita juu yao. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Blaza, shida sio mimi, aliye ndani yangu. Mwambie jirani, shida sio John, aliye ndani yake. Mwambie huyu aliye ndani ndio ana shida huyu. Amen. Mwambie jirani, usinipime kwa mavazi ya nje. Mwambie usinipime kwa mavazi ya nje. Sema nimeanza safari ya kiroho wiki hii. Hebu mwambie jirani, nimeanza safari ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Dada, usinitishe na cheni. Mwambie jirani, usinitishe na cheni yako. Sema nimeshaanza safari. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nywele zinachakaa Bwana, lakini Yesu hachakaa. Mwambie mavazi yanachakaa Bwana, lakini Yesu hachakaa. Wacha watu wakuseme, lakini Yesu hachakaa. Pigia Yesu moja. Ya. Wangapi wanasema hapa lakini bado wako na Yesu? Wangapi wanasemewa maneno magumu lakini wako Yesu hachakaa. Na mimi natangaza kutochakaa kwa Yesu ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asikutishe na ubonge wake. Mwambie hata mimi nitakuwa bonge. Hata mimi nilikuwa mwembamba hapa kama rafiki yangu mwinjilisti. Lakini majira yakifika, mwambie jirani nipe muda. Mwambie jirani nipe muda. Mwambie nipe muda ndugu yangu. Utanikuta kwenye VX sasa hivi. Utanikuta kwenye hama. Wako wapi wanaomwambia agonga na watu watano? Waambie nipe muda. Safari imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani nipe muda. Usimwonee aibu mama, mwambie nipe muda tu. Safari ya kiroho imeshaanza. Wakati ukifika tutasalimiana kwa appointment. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya dada. Hata kama wamekuumiza wape muda. Amen. Mwambie jirani sichakazi utu wangu wa ndani kwa maneno ya watu. Kwani mdomo si wako? Hao wanalipia vati. Wacha hawalipii vati mama. Wacha waseme, we nenda usiwajibu. Kila wakikusema nenda kwenye madhabahu. Oh, wako wapi ambao wakisema wanakimbilia kwenye madhabahu? Wacha watu waseme, lakini wewe una mahali pa kusemea. Oh, wana midomo ya kibinadamu, lakini wewe una mdomo wa Mungu. Nenda kawasiliane kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya muda utawakuta wameanguka. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani nipe muda. Hata kama mavazi ya nje yamechakaa. Sikiliza nikwambie. Kuna mtu nje, sawa, nje. Amen. Anavaa vizuri, anatembelea VX. Amen.
VX V8, sawa. Ana pesa hata kwenye Evening Glory haji. Amen. Mwambie nipe muda. Mwambie tena nipe muda. Sema majira yamefika ya Kimanga. Sema majira yamefika ya Kimanga. Mwambie usione napoteza muda kwenda kwa Bwana. Sikiliza nikwambie, lakini huyu mtu anatembelea VX, ndani kumeoza na kansa. Amen. Alafu kuna kijana mmoja yuko hapa, ana shati hilo hilo. Na ana suruali mbili, ana t-shirt mbili nyumbani. Amen. Lakini ndani ni mzima. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Huyu kijana kwa nje anaonekana bado, lakini kwa ndani ameshaanza safari. Majira yakifika huyu kijana, vya ndani vikitoka nje, tayari anaanza kubarikiwa. Na yule aliyekuwa anapambana na vya nje tayari ameshazikwa kaburini. Wa thamani ni nani? Alianza wapi? Sema alianza safari ndani, lakini nje ana shati hili. Ndani unamsikia anakuja hapa madhabahuni usiku, rika mandaraboshi. Wale waliokuwa na VX anamwambia anapoteza muda, lakini hajui huyu hapotezi muda. Huyu ndio yuko kwenye safari ya kiroho. Yeye anajua vinavyotoka mbinguni havichakai. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Mwambie jirani yako nimeanza safari. Sema nimeanza safari ya ndani. Sema nimeanza safari ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya watu wa Bwana. Alianza safari ya ndani haonekani mapema. Na alianza safari ya ndani haonekani, na vitu vyake havijagi mapema. Ndoa yake haijagi mapema. Watoto wake hawajagi mapema kama Sara. Lakini akizaa mzao mmoja anafunika wote. Pigia ya wako wapi hapa walioanza safari za ndani na majira yakifika watapindua ulimwengu? Haleluya! Yesu alizalaulika kuliko watu wote. Hata wale matajiri walimkataa. Lakini siku ya kufufuka kwake walijua kama huyu ni Masihi. Bwana asifiwe watu wa Bwana. Hebu punga mkono wako namna hii. Yesu alikataliwa wewe. Aliitwa Beelzebubu, mkuu wa wachawi. Wewe umeshaitwa nani? Na? Si kuna watu wanakuitaga mchawi kwa sababu unakuja kushikesha kwenye maombi. Wacha wakuite mchawi. Yesu alishaitwaga mchawi. Usiogope kuitwa mchawi, endelea kuomba. Iko siku utainuliwa juu. Hata sisi unaotuona hivi tulianzaga safari zamani. Safari ya kiroho na kutia moyo, sawa? Sio safari ya kibinadamu. Lakini kwa kuwa Mungu yuko juu, akikuinua hakuna mtu atakayekugusa. Ukiinuliwa na wanadamu utashushwa. Mwambie jirani yako unainuliwa na wanadamu wewe, acha hiyo. Watakunyanyasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watakunyanyasa, watakuwekea vikao. Bila mimi yule asingefika pale. Na ndio maana mara nyingi sana Mungu huwa akitaka kukuinua anakushusha chini kabisa. Waseme wale wale waliokusema, wale wale ndio watatangaza habari njema kwako. Wale wale waliokuwa na kusema mabaya, wale wale watakupigia vigelegele, wale wale ndio watatangaza habari njema za kwako. Ndio maana katika maombi yako usiombee adui yako afe. Mwambie jirani.
Katika maombi usimwombee adui afe. Wewe ukila dagaa, omba adui ale kuku wa kienyeji. Pigie Yesu makofi kama unaelewa. Haleluya, haleluya. Wewe ukila kuku wa kizungu, wewe muache ale kuku wa kienyeji asife mapema, ili wakati wa kuinuliwa kwako aone, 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 aone kwa macho yake. Pigie Yesu makofi. Piga makofi kwa Bwana. Ndio maana unaanza kushtukia Mungu anakuacha wakuseme kabisa. Alafu akikuinua ili atukuzwe yeye peke yake. Fungua kitabu cha Yohana 1:46 tumalize. Kesho tutaweka vitu vizuri. Amen. Amen. Sikia muda wetu unagonga huko. Yohana 1:46. Usitake upendwe na kila mtu bro, eh? Kuna wengine hata hapa ninavyohubiri wananichukia, lakini Mungu ananipenda. Hajasikia mtu mmoja. Sikiliza, sio kama ukihubiri kila mtu atakupenda. Sawa? Mungu akikupenda inatosha. Mungu peke yake akikupenda inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Yohana 1:46.
Yohana 1:46 anasema, Nathanieli akamwambia
Nathanieli akamwambia Filipo. Tuendelee.
Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti?
Mwambie neno jema linaweza likazaliwa kwenye familia. Mwambie jirani yako neno jema linaweza likazaliwa kwenye familia yangu. Endelea, endelea mama.
Filipo akamwambia, njoo uone.
Njoo uone. Hebu kaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, hem sema habari ya Nazareti. Nazareti ni mji ambao ulikuwa umezalaulika sana. Kwa lugha nyingine ni mahali ambako palikuwa pananuka. Ni mahali ambako hakuna mtu anapapenda. Amen. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Amen. Sasa huyu Nathanieli akawa anaongea na Filipo. Filipo akamwambia yawezekana neno jema kuzaliwa mahali ambako hapakustahili hilo jambo kuzaliwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa kuna watu hapa unavyoona. Kuna watu hapa wanakunyoshea vidole. Tuko pamoja? Wanasema kwa yule haiwezekani. Tuko pamoja? Wengine unasali nao kabisa, lakini ni siri yako. Kuna watu saizi wanakuambia kwa yule hai, alafu anakutajia aina ya dhambi ulizo nazo, anaweka na orodha. Anaweka orodha ya tabia. Anaweka na ukoo wako, anasema ukoo ule haiwezekani. Lakini nimekuja kukuambia inawezekana. Sikiliza nikwambie, kwenye familia yenu hakuna aliyefanikiwa, lakini mimi natangaza kuanzia leo, kwenye familia yenu jambo jema linaenda kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, jambo jema linaenda kuzaliwa. Sema haijalishi kijiji nilichotoka. Sema jambo jema linaenda kuzaliwa. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Kuna watu wanaangalia mambo kwa historia. Amen. Mwambie jirani yako, I'm a history breaker. Wewe unaenda kuondoa historia mbaya kwenye familia leo. Wiki hii ni wiki ya kufuta mambo mabaya kwenye familia. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Alafu mwambie jirani, alafu sikiliza, watu ukifanikiwa wanaanza kusikia kwa watu. Alafu anakupigia simu, eti nimesikia shogaa, Nimesikia, sikiliza, nimesikia shogaa kama umefanikiwa. Hutamjibu, utamwambia njoo uone. Wako wapi hapa?
Wanaosema njoo uone. Utaongea kwa kinywa, utamwambia njoo uone nimejenga, njoo uone nimezaa, njoo uone nimeolewa, njoo. Wako wapi hapa wanaosema njoo uone hapa? Wiki hii utawaambia watu njoo uone. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu gonga na watu watano afu ambie njoo uone. Mwambie utakuja kuona. Mwambie utakuja kuona kwa macho yako. Hebu inuka kwenye siti, gonga na watu watano, waambie njoo, njoo uone nimezaa, njoo uone nina watoto. Haleluya. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Piga makofi kwa Bwana. Hutaongea nao kwa maneno. Wakikupigia simu utaambia njoo uone. Haleluya. Na mimi natangaza madhabahu kujaa kwa jina la Yesu, watu waje waone, watajishuhudia kwa macho, madhabahu imejaa. Haleluya. Amen. Utamwambiaje? Mwambie jirani njoo uone. Njoo uone ile kansa imeondoka. Njoo uone nimezaa. Njoo uone nimejenga. Haleluya. Watoto wangu wameolewa. Piga Yesu makofi. Wako wapi wakina mama hapa wanaosema watoto wangu wameolewa? Njoo. Amen. Haleluya. Haleluya. Watu wa kiroho hawaongeagi sana. Watu wa kiroho wanaongea kwa vitendo. Watu wa kiroho hawaombi, hawasemisemi na watu sana. Watu wa kiroho wanasema njoo uone. Ukishafanikiwa wanaendelea kuomba, wanasema njoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya, haleluya. Njoo uone, mwambie tena njoo uone, mama unanifurahishia. Oh, njoo uone nimeoa. Bwana Yesu asifiwe. Mama mwambie kabisa njoo uone. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Yesu makofi mengi mengi. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Watu wa Kimanga, wiki hii watu watashuhudia jinsi mnavyopanda ndege. Kuna watu watapanda ndege hapa, kuna watu wataenda Ulaya, kuna watu watahama, watatoka level ya chini na kurudi juu tena kwa Kristo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akikuuliza ule mguu unaendeleaje, mwambie umepona, njoo uone. Imekuwaje kwaje, mwambie njoo uone. Alafu unamwekea na pilau anakuja kula. Unamtengea na soda, maana mbea. Mpe na soda. Usizanie wote wanaokuja kukusalimia wanakuja kwa mema. Wanataka kuja kuona. Mwambie kile kiwanja nishajenga. Na mimi natangaza mpaka mwisho wa mwaka huu, kama una kiwanja ujenge kwa jina la Yesu. Natangaza umalize hiyo nyumba kwa jina la Yesu. Wangapi wanapokea hapa? Wangapi wanapiga vigelegele kwa Bwana? Wanasema ninamaliza nyumba yangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukishamaliza nyumba unaambia njoo uone. Si ulikuwa unasema nakaa kwenye vyumba vile, sasa hivi nina vyumba 6. Kuna watu wanabishana hapa, Mungu wangu. Na huu ubishi ni wa kiroho, mwache aone. Wacha uone vitumbua vyangu vinaisha. Ya kwa jina. Oh, kuna watu wako, kuna watu wanaona hapa. Kuna watu wanaenda kupokea mara 100 kwa vitendo. Pokea hiyo neema. Na wengine wameshaona. Amen. Mara ngapi?
Sema mara mia. Sema napokea elimu mara mia. Kila elimu mara mia. Uwe kichwa na wala usiwe mkia. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema hakuna mauti ndani yangu. Ah, Mungu wangu, uolewe na mzungu kwa jina. Nasikia nimetamka tu. Pokea hiyo neema ya kuolewa Marekani. Haleluya. Jamani, nimesikia tu. Amen. Sasa kama uko kijana huku usinilaumu. Maana kuna kijana ametega hapa. Alafu anasikia unabii. Usinichukie ndugu yangu, unaweza ukabatilisha. Tunaweza tukaja baadaye tukaongea. Pokea mara mia kwa jina. Wako wapi watu wa mara mia hapa? Nataka watu wa mara mia Kibangu. Na kesho biashara yako ikafunguke mara mia. Na kesho kila cha kwako kikajae mara mia. Natangaza kufunguliwa mara mia. Hili ni neno la Bwana kwako. Pokea mara mia. Tunapoongea kwenye madhabahu sio sisi, ni Mungu anaongea kutumia vinywa vyetu, sawa? Wangapi wanasema mara mia? Punga mkono wako mara mia. Na nakwambia biashara yako itafunguka mpaka Kariakoo mara mia. Oh, wacha muhame. Kuna watu wanahama hapa, wanatoka kwenye viwango vya maduka ya Kimanga, nasikia ndani yangu wanaenda Kariakoo. Wako wapi wanaoenda Kariakoo hapa? Wako wapi wanaoenda kufungua biashara Kariakoo? Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanasema ninatoka Kimanga kibiashara mpaka Kariakoo? Wako wapi hapa wanaosema ninaenda Kariakoo kibiashara, na akifika Kariakoo hakai sana, anaenda Dubai? Wako wapi watu wa Dubai hapa? Wako wapi watu wa Uturuki? Natangaza kwa jina la Bwana, naenda Uturuki. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninaenda Uturuki. Si tunaishi kwa imani. We nini Bwana? Mwambie jirani usinitishe. Mimi ni wa viwango vya Uturuki vya kupanda ndege. Ah. Napendaga Wachaga. Wachaga wakubali kushindwa. Wachaga wako wapi? Piga Yesu. Oh, piga wapi Wachaga wanaosema ninaenda Uturuki kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaenda Dubai. Ninaona fedha mbele yangu. Sioni wanapokea hiyo neema. Pokea kwa jina la Yesu. Mungu wangu, wakati nasoma chuoni bro, nilikuwa na rafiki yangu wa Kichaga. Nikikaa naye kidogo ananiambia, we John, mbona unapenda tukae kae, fikiria hela. Wachaga piga makofi. Walinifundisha kutafuta hela. Pigia Yesu makofi na vigele. Haleluya. Tusikae sana. Tafuta shilingi ilipo. Amen. Mungu onyesha shilingi ilipo Moshi. Emsema Moshi. Jina la hela. Mungu onyesha shilingi ilipo. Kambe. Pigie Yesu makofi kama unanielewa hapa. Wako wapi wanaosema shilingi itakaa chini ya miguu yangu, fedha itakaa chini ya miguu yangu, mali nitazimiliki kwa jina la Yesu aliye hai? Wako wapi wanaomiliki magari? Wako wapi wanaomiliki kampuni hapa? Pokea hiyo neema, pokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Kimanga, sema mara mia. Yaani ukienda nyumbani sema wewe begi, nitakuwa na mabegi mara mia. Sema hizi nkanga nitakuwa nazo mara mia. Kila kitu tamka mara mia, tamka mara mia. Na vinakuja kwa jina la Yesu aliye hai. Na utapokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea!
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema nitakaa juu ya watu, nitakaa juu ya waganga, nitakaa juu ya wachawi. Sema kwa kuwa Yesu yuko juu na mimi ni wa juu kuanzia leo. Waambie watu watatu kuwa mimi ni wa juu. Waambie ni wa juu, ni wa juu. Mwambie kuanzia leo mimi ni wa juu. Usinione ninatembea lakini ni wa juu. Mawazo yangu yako juu sana. Mbinu zangu za kutafuta ziko juu sana. Kuanzia leo pokea mawazo ya juu. Kuanzia leo pokea viwango vya juu. Haleluya. Msimalize sadaka, kuna sadaka. Amen. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya. Simama mahali uliko. Toka na neno mara 100, alafu mwambie jirani njoo uone. Unabii ukatimie kwako kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba toba. Nilitazama vitu muda mrefu sana, lakini leo ninatubu. Ninajua vitu viko ndani yako. Kuanzia leo natazama ahadi, ahadi ya msalaba. Msalaba unasema alikufa masikini ili mimi niwe tajiri. Msalaba unasema aliyachukua magonjwa yangu. Sema magonjwa sio fungu langu, umasikini sio fungu langu. Sema kuanzia leo magonjwa achia, magonjwa ya aina yoyote, sema achia ndani yangu. Sema kila aina ya magonjwa, sema achia. Sema roho ya umasikini kuanzia kwenye mizizi, sema naipelekea damu. Sema damu ya Yesu. Sema tena damu ya Yesu. Sema iende kila shimo, sema liniachie leo. Sema kila shimo, sema kwa damu ya Yesu. Sema ewe shimo, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu. Sema nafsi yangu iachiliwe kokote ilikokamatwa. Sema naidai nafsi yangu. Sema nadai viungo vyangu, nadai mikono, nadai miguu, nadai nyota, nadai kibali. Sema achia, sema achia, sema achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu, funga macho yako. Nasikia kuna mtu hapa, kuna mtu hapa, adui anamuinulia roho ya mauti, anamuinulia roho ya mauti. Nami kwa mamlaka niliyopewa, funga macho yako, tulia. Funga macho yako, tulia. Funga macho yako, tulia, wala usiombe, tulia. Ni saa ya Mungu kupita ndani yako. Ni saa ya Mungu kukutetea. Wewe hukutakiwa kuumwa. Wewe hukutakiwa kufa kabla ya wakati. Naona kuna mtu ambaye anapewa hela kwenye mikono. Anapewa hela kwenye mikono na anapewa mia mia. Anapewa shilingi mia, shilingi mia. Na wanapiga uchumi wake. Wanapiga uchumi, wanapiga uchumi. Na ameomba muda mrefu sana. Na mimi naikomboa hiyo mikono, naikomboa hiyo mikono. Naita hiyo mikono ya matajiri. Naita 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 mikono ya matajiri. Ndio. Kuna mikono ya watu tajiri. Maana yake huyu mtu mikono yake imejaa neema. Adui amewahi hiyo mikono, amewahi mikono, amewahi mikono, lakini mikono imejaa neema, imejaa neema na kibali, imejaa neema na kibali mikono yake. Zamani huyo mtu alikuwa anafanikiwa, alikuwa anafanikiwa, alikuwa anafanikiwa, na sasa hivi anashindwa hata kutoa sadaka. Anatamani kutoa lakini hawezi.
Anatamani kutoa lakini hawezi, anatamani kutoa lakini hawezi. Maana yake wamepangusha, wameondoa kila kitu. Na mimi natamka rudisha, natamka rudisha, natamka rudisha, natamka rudisha hiyo mikono, natamka rudisha. Ndio naona mikono ya yule dada kule, mikono ya yule dada, malaika anatembea, malaika anapita, malaika anapita, na Roho Mtakatifu anapita ndani yake. Hiyo mikono naona inaachiliwa sasa, naona hiyo mikono, ndio haya, pepo unaondoka ndani ya hiyo mikono. Fire, achia! Yes, hiyo mikono nataka iondoke. Nataka mikono iachiliwe, nataka mikono iachiliwe. Nataka mikono ya tajiri mmoja iachiliwe hapa. Nataka mikono ya tajiri mmoja iachiliwe. Nataka mikono ya tajiri, nataka mikono. Kuna watu wanakufuatilia kwenye ndoto ni wachawi. Wanakufuatilia kwenye ndoto ni wachawi. Wanafuatilia mikono yako, wanafuatilia mikono. Baba, naita damu kwenye hiyo mikono. Naita damu, naita damu kwenye hiyo mikono. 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 Naita damu kwenye hii mikono. Naita damu kwenye hii mikono. Ndio haya. Nyosha mikono yako juu. Sema roho ya uchawi, achia maisha yangu. Sema wachawi achia. Sema maanisha, sema wachawi achia. Achia mikono yangu kwa jina la Yesu. Sema rudisha mikono. Sema rudisha mikono. Sema nadai mikono yangu iliyobeba baraka. Sema mikono ya adui. Sema nyinyi mlionibadilishia mikono. Sema nadai mikono yangu. Sema shetani achia. Achia mikono. Tulia. Nasikia mikono leo. Nasikia tu mikono na vitu vingi vya kuombea. Lakini nataka uonje ladha ya Yesu. Nataka kesho uje na hela. Mungu, hiyo mikono, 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 makaburi achia. Makaburi achia, makaburi achia. Makaburi achia mikono, makaburi achia. Makaburi achia, makaburi achia. Makaburi, makaburi yanaachia, makaburi yanaachia mikono. Makaburi yanaachia mikono. Sijui ni nani, lakini makaburi yanaachia mikono leo. Fire achia! Yes! Makaburi achia mikono. Achia mikono yake, achia mikono. Fire achia, achia baraka zake, ndio. Achia, achia, achia baraka. Fire achia! Yes! Kuna mtu ana baraka nasikia, ndio maana siondoki hapa. Na siwezi kuondoka kiharaka. Nasikia mikono ya matajiri. Nasikia mikono ya matajiri haya. Fire achia! Yes! Mikono yako inatoka kwenye kaburi leo. Inatoka kwenye kaburi, unatoka. Kuna watu wameitwa hapa, hiyo mikono yao imebeba baraka za familia. Imebeba baraka za familia nzima. Mikono yako imebeba baraka za familia nzima. Mikono yako imebeba baraka za familia. Wewe ulivyoanguka na familia inakutegemea. Na mimi naita ile mikono, naita ile mikono, naita ile mikono iliyobeba baraka za familia. Naita Yesu, fire to. Naita mikono yake, naita mikono yake, naita mikono iliyobeba baraka za familia, naita mikono iliyobeba baraka za nchi, naita mikono, naita mikono, naita mikono, naita mikono, ndio fire kwa damu ya Yesu, ndio Yesu. Nyoka, naona nyoka amezonga mikono yako. Naona nyoka amekamata mikono yako. Naona nyoka, nyoka anaondoka kwenye mikono. Nyoka, wacha akimbie huyo nyoka. Wacha akimbie huyo nyoka kwenye mikono. Wacha age. Fire to. Yes, ndio. Nyoka ananyonya kwenye mikono. Ananyonya, ni shetani mwenyewe. Roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka. Wacha niponde hicho kichwa cha nyoka. Wacha niponde hicho kichwa cha nyoka, ndio. Wacha niponde hicho kichwa cha nyoka. Fire to. Yes, naona, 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 naona. Kuna watu wamebeba majukumu ya familia. Kuna watu wamebeba majukumu ya familia nzima. Yes, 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 yes. Na shetani amekuwahi wewe uliyekuwa unasaidia familia. Leo unaiachia hiyo familia. Fire! Yes! Moto. Moto. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Matajiri. Naita mikono ya watu matajiri. Naita mikono ya watu matajiri. Naita matajiri. Sio wa viwango vya chini, ni maviwango vya juu, matajiri. Naita matajiri, naita matajiri.
Naita matajiri walioibiwa nyota kwenye mikono. Naita matajiri walioibiwa nyoka kwenye mikono, walioibiwa nyota kwenye mikono. Naita wale matajiri, naita. Mungu alikuleta duniani kama uwe tajiri, na mimi naita hiyo mikono, fire chia. Yes. Sikiliza, sikiliza, kuna mtu ameibiwa, kuna mtu ameibiwa, kuna mtu ameibiwa mikono. Naidai hii mikono ya matajiri, nadai mikono ya watu matajiri leo katika jina la Yesu. Nyota, ulikuwa na nyota kali sana toka ukiwa shule ya msingi, ulikuwa na nyota na watu walikuwa wanakutabilia, watu walikuwa wanakutabilia huyo atafika mbali, lakini walivyoiona nyota yako walipambana na wewe. Fire chia! Yes. Nataka nyota, nataka nyota yako irudi, nyota yako irudi, nyota yako irudi. Mauti kimbia, mauti achie huu mwili. Naita sadaka za huyu mama. Fire! Nyosha mikono yako juu. Sema asante Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya Jumatatu. Fungua malango ya Jumatatu. Fungua malango ya Jumanne. Fungua malango ya Jumatano. Fungua malango ya Alhamisi. Fungua malango ya Ijumaa. Malango ya Jumamosi na malango ya Jumapili. Sema wiki hii nikawe juu. Sema wiki hii nikawe juu. Kiuchumi nikawe juu. Kila kitu nikawe juu. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema biashara zangu zitafanyika mapema. Sema malango ya alfajiri. Sema nayafungua. Sema mapambazuko yangu. Sema kila aliyekamata mapambazuko, sema ayaachie. Sema waovu wapigwe kwenye yale mapambazuko ya alfajiri. Sema achia, achia mapambazuko kwa damu ya Yesu. Sema kila wachawi wanaotamka mabaya kwenye mapambazuko yangu, sema ninawafunga, sema nawafunga, sema nawafunga vinywa vyao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema imeandikwa kwenye Marko 11:23, kila niombalo, sema nimepokea, sema nimepokea kwa imani, sema napokea kwa imani. Maanisha sema napokea kwa imani, sema napokea kwa imani, sema napokea fedha kwa imani, sema napokea kila kitu kwa imani, sema napokea, napokea. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tumpe tena Bwana makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Nikaribishe praise team kwa ajili ya kutoa sadaka. Naomba ushike sadaka yako tuiombe. Shika sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti aliye hai. E Bwana, watoto wako tumekuja mbele zako, tumekuja na mioyo ya shukrani na sadaka. E Bwana, pokea sadaka za watoto wako tulizokuletea mbele ya madhabahu yako. E Bwana, ikawe alama ya ukumbusho katika kiti chako cha enzi. Nikienda kinyume kabisa na kila mpango adui, roho za mapoza kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ofisi, kupitia sadaka hii e Bwana, ikawe kama fimbo ya Musa, ikagawe hiyo bahari katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti aliye hai. Amen. Na tupokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Nawatakia baraka hizi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibu praise team kwa nyimbo tunapo.